Tarehe 9 mpaka tarehe 27, Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza zoezi la uchukuaji wa fomu kwa wagombea urais kupitia vyama mbalimbali ambao watakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Hapa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna ambavyo zoezi la uchukuaji wa fomu litafanyika kwa mgombea wa urais na mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi. Zoezi la uchukuaji fomu kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC litafanyika majira ya saa 4 na dakika 50 ambapo mgombea wa Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza watakuwa wameambatana kwenda kuchukua fomu hiyo. Baada ya hapo watatoka kule kuja moja kwa moja katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kama anavyoeleza Amos Makalla, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo.
Jana Tume ya Uchaguzi imetoa ratiba ya uchaguzi. Imetoa ratiba ya uchukuaji wa fomu kwa nafasi mbalimbali, kwa maana wagombea urais kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 27, lakini pia madiwani na wabunge kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu nao mpaka tarehe 27, na uchaguzi mkuu kwa maana kila mtu anajua Oktoba 28. Lakini pia tarehe 27 tume imeeleza kwamba ndio itakuwa siku ya mwisho kwa maana ya uteuzi saa 10 jioni. Chama cha Mapinduzi kesho, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4:50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, watachukua fomu, na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu, kuwasalimia wananchi na wanachama.